Kuna mtu akisikia tu neno la Mungu anazima na TV, kama ni radio anafunga, yani hataki.
Hataki hata kusikia kutazama.
Sasa huyo ni mtu ambaye amelala. Amka wewe usinziae. Sasa unaweza kuona kwamba Mungu anatupenda tuweze kutoka katika zile hali za kusababisha sisi tusiwe, yani ambazo zinasababisha sisi tuwe ni watu ambao ni kama tumelala kwenye usingizi. Ni kama ndio.
Kwa tafsiri ni kwamba tunaweza tukasema amka wewe usinziae. Usingizi unaozungumzwa hapa ni ule ufahamu wa kiroho.
Wa kiroho, usingizi wa kiroho. Yes, ule ufahamu, yani kwamba mtu bado, yani mimi nawaambiaga watu wengi sana, watu hawana taarifa za kutosha kwa habari ya huyu Yesu. Hawana. Yani hawana. Wao wanajua tu labda ni kwenda kanisani. Lakini Yesu ni tofauti kabisa. Umeona? Ndio maana pia mimi nahudumia watu wa madhehebu na dini zote kabisa. Kwa nini? Kwa sababu watu hawana tafsiri nzuri kwa habari ya huyu Yesu. Hawajui. Na kuna watu wamefanya kama Yesu ni wa grupu fulani, sio kweli. Kwa hiyo ndio maana unakuta watu hawana information ya kutosha kwa habari ya Yesu Kristo.